Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Yes, bana moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz CEO wa Wasafi kumjibu mama mzazi wa Zuchu, kumjibu mama mkwe yake kauli ambayo alizungumza siku ya juzi juu ya kusema kwamba DiamondPlatnumz anamfahamu ya kwamba ni bosi wa mwanae Zuchu na wala sio mpenzi wake kama watu ambavyo wanazungumza kila siku. Kwa hiyo kila alipokuwa anahojiwa mama mzazi wa Zuchu juu ya mapenzi ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz na mwanae Zuchu, kitu ambacho anajibu ni kwamba afahamu mahusiano yao. Kitu ambacho yanafahamu ni kwamba DiamondPlatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Lakini kwenye mitandao ya kijamii mambo ambayo anafanya DiamondPlatnumz na Zuchu kiukweli inadhihirisha wazi kabisa wawili hawa ni mtu na mpenzi wake. Lakini anapokuja kuhojiwa mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, kitu ambacho anajibu ni kwamba afahamu mahusiano ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz na Zuchu, aidha waende kumuuliza mama DiamondPlatnumz na sio yeye, ila yeye anachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni watu ambao wanafanya kazi na wala sio wapenzi. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli DiamondPlatnumz ameijibu kisomi zaidi. Nitakusogezea hapo mbele kidogo kitu ambacho amejibu DiamondPlatnumz kumjibu mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwa akizungumza kitu cha namna hiyo kudai ya kwamba haelewi mahusiano yao. Kwa hiyo DiamondPlatnumz ameona amjibu kisomi zaidi. Kwa hiyo nitakusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media hapo mbele kidogo. Kitu ambacho naendelea kukwambia hivi sasa ni kwamba DiamondPlatnumz na Zuchu ni watu ambao wapo katika mahusiano kiukweli, kwa sababu watu wengi sana wanawaona wawili hao wakiwa wanakisiana, wakiwa wanafanya mambo mengi sana. Special siku ya juzi tuliona ilikuwa ni birthday ya mwanadada Zuchu. DiamondPlatnumz alimsurprise mwanadada huyo kumsafirisha kutoka Tanzania kumpeleka South Africa kula bata, vile vile alimfikisha kwa bibi mama yake wa zamani that the boss lady. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, wameonekana ni watu ambao wanakula sana bata. Ukiachana na hilo, tunaona kila siku kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Zuchu amekuwa akimsifia DiamondPlatnumz huku akionyesha mahaba mazito kwa Diamond. Lakini ukiachana na hilo kwenye hii festival yao inajulikana kwa jina la Wasafi Festival, Zuchu kila siku amekuwa akimtaja DiamondPlatnumz kama ni mtu wake wa karibu katika swala zima la mahusiano. Sasa iweje mama mzazi na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kudai ya kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na DiamondPlatnumz? Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kushangaza watu wengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana bwana mkubwa DiamondPlatnumz ameona alizungumzia hilo ili kuliweka sawa kwa wale ambao wanatamani kufahamu au kuelewa nini ambacho kinaendelea. Labda tu nikusogezee mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kitu ambacho amekiandika DiamondPlatnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu ya hiko ambacho kinaendelea kikimuhusu mama mkwe yake, huku mama mkwe huyu akiwa anadai ya kwamba DiamondPlatnumz ni bosi wa mtoto wake. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu DiamondPlatnumz ni kama vile amemjibu hivi kisomi mama mzazi wa bibie Zuchu Bi Khadija Omar Kopa. Kwanza kabisa DiamondPlatnumz amezungumza kudai ya kwamba yeye ni mama na ana haki kuzungumza kitu cha namna hiyo, kwa sababu ili tuamini ya kwamba mtu na mme wake lazima tufate maadili ya Kiislamu ikiwemo kupeleka barua na mahari, na vile vile kitu ambacho kinafuata ni kufunga ndoa. Mama mzazi wa Zuchu yuko vizuri, yuko light kuzungumza kitu cha namna hiyo kwa sababu sikupeleka mahali nyumbani kwao wala sikutangaza nia katika swala zima la ndoa. Lakini mambo tu ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kutokana na ukaribu wetu na Zuchu, basi watu wengi wamezungumza hicho kitu cha kutufanya sisi mimi na Zuchu tuwe katika mazingira ya mapenzi, mimi na Zuchu. Lakini ukiangalia upande wa pili ni kwamba sisi tupo katika relationship, ikiwa na maana ya mahusiano, lakini mahusiano yetu hayakuwekwa wakfu kwa wazazi. Kwa hiyo ndio maana unapoenda kuuliza wazazi hawezi kujibu light kwamba ni kweli wa watu wana mahusiano, kwa sababu mahusiano yetu yapo katika stage ya kwanza kabisa ambayo tunaita relation. Kwa hiyo kitu ambacho kitaendelea hapo mbeleni ndicho ambacho huenda wazazi wakakipokea katika swala zima la kutubariki, kutupa baraka tukawa katika mahusiano. Siwezi kupinga Zuchu ni mpenzi wangu, lakini tuko kwenye stage ya mwanzo ambayo inaitwa relation. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa DiamondPlatnumz.
Baada ya mama mzazi Bibi Khadija Omar Kopa kila alipokuwa anahojiwa kusema kwamba Zuchu na Diamondplatnumz wana mahusiano amekuwa akikataa. Kwa hiyo kwa mujibu hayo inaonyesha kwamba Diamondplatnumz kweli na Zuchu wana mahusiano, lakini hajahalalisha kwa mama mzazi wa bibie Khadija Omar Kopa, bibie Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea ku make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza ndugu yetu Diamondplatnumz kumjibu mama yake Zuchu, unadhani kwamba ni nzuri au yu sahihi kuzungumza kitu cha namna hiyo, na unahisi kwamba ni kweli Diamondplatnumz anampenda mwanadada Zuchu au yupo tu katika swala zima la kutengeneza trending? Kwa sababu watu wengi wamezungumza hivi sasa Diamondplatnumz kama upepo hivi umeanza kukata hivi, kwa hiyo huenda ikawa anatumia upepo wa mwanadada Zuchu ili kuendelea kujibrand. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali ambazo zitaendelea kutrend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania, na sisi tunaahidi kusogezea update hizo kila siku. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe na kutana na notification. Kwa hiyo kitu ambacho kibaki ni wewe tu mpenzi mtazamaji wetu kuchagua kutana na notification na kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu nasi. Kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kufikia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more.